Niwaombee kwa Mungu kwamba juhudi hizo na moyo huo uzidi kuendelea ili kudumisha utamaduni wetu.
Hodi Njombe.
Uweze kuweka mentorship nzuri kwa askari wadogo.
Ni maisha.
Nenda kituo cha kutolea huduma za afya kilichopo karibu nawe upate chanjo kutokana na mahitaji yako.
Niwaombe tu wale seniors muweze kuweka mentorship nzuri kwa askari wadogo ili waweze kujifunza kazi, waweze kuwa askari wazuri na wasiige maisha waliowakuta. Na nitasikitika sana mtu anaanza kazi leo, kesho anaenda kuitwa na OCD, bwana acha pombe itakuharibia kazi. Hii hapana. Maana yake Abu amenifundisha mimi, amemfundisha baba, amemfundisha Makulu. Na naamini huenda nusu ya askari walioko ndani wamepita mikononi mwa Abu. Nimemwambia Makuli, nimemwambia baba, ningetamani kuona RPC anapoonana na askari wadogo wanatamani kuwa viongozi wa hili jeshi kwa kuona yeye. Sasa jeshi la polisi limekuwa na ma IGP wengi toka kina Kundugu, lakini unaweza ukajichagulia ma IGP wako watano ukasema mimi maishani mwangu ningetamani nibebe haiba ya huyu kwenye kazi yake.
Niwaombee kwa Mungu kwamba juhudi hizo na moyo huo uzidi kuendelea ili kudumisha utamaduni wetu. Lakini mimi niwashukuru sana wote na wananchi ambao bado mko hapa, nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmenipa ushirikiano mkasababisha kazi yangu kuwa rahisi sana hapa Njombe ya kupambana na uhalifu. Ushirikiano huo naomba muendelee kumpa kamanda huyu ambaye ameshika sasa hapa Njombe, ili naye kazi yake iendelee kuwa rahisi ya kuifanya Njombe yetu kuendelea kuwa sehemu salama. Nitoe wito kwa askari wenzangu, tuendelee kujituma, tufanye kazi kwa bidii, tuheshimu kazi, tupendane, tuheshimiane. Najua tunaweza. Tuzingatie ile kauli mbiu yetu. Najua Mungu atatujalia na tutafika salama. Lakini nichukue fursa hii kuwakaribisha kule nilikokwenda Lindi. Siku mnapita pale mliona na ndugu yenu yuko pale Lindi.
Katika utumishi wa umma. Mimi ni waahidi tu kwamba tutashirikiana kwa 100% pale ambapo tunapohitajiana katika kusukuma gurudumu hili la kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa na amani na utulivu. Mimi kama kamanda mkaribishwa, jukumu langu kubwa katika mkoa huu wa Njombe ni kuhakikisha kwamba nazuia uhalifu. Ndio kazi kubwa. Tunapokuwa na mikakati ya kuzuia uhalifu, tunakuwa tumepunguza utendekaji wa makosa. Kwa hiyo niwaombe wapiganaji wenzangu, tujikite sana katika kuzuia makosa na sio kupeleleza makosa. Tukiwa tunazuia makosa, inakuwa ni rahisi kufanya kazi zetu. Lakini niwaombe ushirikiano wenu mkubwa katika utendaji wa kazi, na mimi niwahakikishieni tu askari kwamba tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunapunguza uhalifu unaotokea katika mkoa wetu wa Njombe. Kama alivyozungumza Mheshimiwa RC, sisi makamanda ambao tuko mbele yenu wengi Utendekaji wa kazi. Uzuri kwamba tuna mkuu wa mkoa ambaye awali alikuwa ni askari, kwao anajua kabisa kwamba tunafanya nini na inatakiwa tutoke wapi tuelekee wapi. Kwa kuzingatia hayo, atakuwa ameturahisishia ufanyaji wetu wa kazi, na yeye ametuahidi kwamba atatupa ushirikiano wa 100%. Hodi Njombe, nawashukuru sana.